Huyu ni mama watoto huyu.
This is a mother to children.
Msiwa hapa mkamwangalia, ni mama watoto,
She's not a girl, this is a mother.
ni mama watoto wa mwenyewe.
This is a wife to someone.
Huyu mtafasiri wetu ndugu anaitwa Alvin.
Our translator called Alvin.
Haya, huyu ni mkewe, mama watoto wake.
Now this is the wife. This is the mother to his children.
Msije mkaandika barua. Barua iliandikwa tayari kitambo,
A proposal letter was sent a long time ago.
hata iliraruliwa maana yaliisha.
It was even torn because that was finished.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu ni mama watoto.
These are mother to children.
Tena Mungu akawabariki.
And God blessed them.
Mimba ya kwanza double,
The first pregnancy twins. To show, showing
kuonyesha huko twendako anakoenda kuna uwezo wa kulea mwingi huko.
wherever we are heading, there's the power to take care of children.
Mungu hakuwapa hivyo bure, kuonyesha Mungu amepanga.
God did not give them in vain, showing God has planned.
Kuna milango mingi ya kulea hao watoto.
There are so many ways to raise those children.
Mungu kama atawajalia kutokuogopa kusema mbona, wafurahie.
If God will enable them not to fear, to say why, and they rejoice about it.
Hata ikaja double nyingine wafurahie.
Even if another one comes double, rejoice.
Ni kuonyesha kuna hazina kuu mbele ya kulea hao watoto.
It shows this mother to raise these children.
Mungu hakupi huzuni.
God does not give you sorrows.
Mungu hahuzunishi mtu wala hatupi mtu.
God does not grieve anyone. He does not cast one off.
Bwana akiwajalia kupenda,
If God enables them to love,
yeye ni mtafasiri, tena ametuletea mtafasiri kuonyesha kuna baraka nyingi huko mbele.
He's a translator. He also brought us a translator. So there are so many blessings ahead.
Haleluya! Wana baraka nyingi,
They have so much blessings.
ishara ya baraka hii.
A sign of blessings.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.